Hali gani mtazamaji wa Global TV, hapa tulipo ni katika viwanja vya magereza Kisongo jijini Arusha kwenye maonyesho makubwa kabisa ya utalii barani Afrika. Ni maonyesho ya Karibu Kili Fair mwaka 2022, leo ikiwa ni siku ya tatu, ikiwa ni tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Na maonyesho haya huwa yana lengo kubwa la kutangaza vivutio vya utalii, lakini pia wadau wa utalii wanakutana pamoja na kuonyesha kile wanachokifanya kama bidhaa wanazoziuza, lakini pia huduma wanazozitoa. Kilele cha maonyesho haya kimekuja kuhitimishwa hapa na Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Pindi Chana ambaye ameongozana na viongozi wengine wa serikali. Kikubwa ambacho amekiongea hapa ni kuwapongeza waandaaji kwa kuwa maonyesho haya yana tija kubwa sana kwa sekta ya utalii katika ukanda huu wa Afrika na hasa Afrika ya Mashariki. Huku pia akimpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuongoza The Royal Tour Tanzania, ambayo ni filamu maalum ambayo ilikuwa inatangaza utalii na kueleza kwamba matokeo chanya ya filamu hiyo baada ya kuzinduliwa sasa yanaonekana. Tuko naye hapa ambapo anazungumza na vyombo vya habari baada ya kutembelea mabanda kadhaa katika maonyesho haya ya kimataifa ya utalii pekee barani Afrika.
Kwa mara nyingine niendelee kutumia nafasi hii kwa kweli kumshukuru rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa ameendelea kutuhamasisha katika swala zima la uhifadhi lakini pia utalii. Baada ya kuzindua programu ya Tanzania The Royal Tour hapa Arusha, tumeshuhudia wageni wengi sana wamefika, mahoteli yamejaa, ikiwa ni pamoja na shughuli hii ya Karibu Kili Fair. Haya ni maonyesho muhimu sana. Haya ni maonyesho ambayo wameleta wanunuzi kutoka nchi mbalimbali wa bidhaa hii ya masuala ya utalii. Haya ni maonyesho yanayoonyesha vivutio vyetu vya utalii. Nichukue nafasi hii kwa kweli kuwapongeza sana Karibu Kili Fair. Karibu Kili Fair ni taasisi isiyo ya kiserikali, na sisi serikali lazima tushirikiane na taasisi mbalimbali binafsi, na tunazidi kutoa wito kwa Watanzania ambao wamewekeza katika sekta hii ya utalii. Karibuni sana tuwekeze. Tukae mkao wa kupokea wageni wetu watalii. Nchi yetu ina amani, nchi yetu ina utulivu. Pia tumezidi kuimarisha mashirikiano kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar na maeneo mengine na nchi zingine. Niwaambieni ndugu zangu, mtalii anapokuja Tanzania anaangalia vigezo vingi. Kwanza ni vivutio, la pili ni usalama, la tatu pia swala zima la mahusiano. Mheshimiwa Rais wetu amekuwa ni mfano mzuri sana kati ya marais wa Afrika na duniani kote kuimarisha mashirikiano na mahusiano na nchi zingine. Tunapata watalii hapa wa kutosha kutoka nchi za Italy, kutoka nchi za Israeli, kutoka Ujerumani, Marekani, Uingereza. Hii yote mkiona vinaelea vimeundwa, hawaji tu kama wanaenda Tanzania, wanauliza mahusiano yetu kidiplomasia yamekaa vipi? Kwa kweli Mheshimiwa Rais wetu tunasema ni asante, anaupiga mwingi, na tunasema Mheshimiwa Rais wetu ameupiga mwingi. Je, sisi tumeupiga wapi? Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuendelea kuwa mabalozi wa vivutio vya utalii. Kuna vivutio vya kiutamaduni jamani, kuna mila, kuna desturi, kuna mavazi yetu ya asili. Hawa wageni wakija wanahitaji kujifunza haya yote, na hii yote kwa kweli inaleta ajira, inaongeza kipato, kama jinsi ambavyo tumekuwa tukisema watalii wakija wakilala kila siku wanakula mayai, tayari wafugaji wa kuku, wafugaji wa mayai, wajasiriamali, kipato kimeongezeka, iwe ni teksi, iwe ni kinyozi, maeneo mengi. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo lazima tuliimarishe, kuweka mashirikiano. Eneo hili la utalii lina matunda lukuki, taja iwe ni kijamii, kiuchumi, kisiasa, maeneo yote. Kwa hiyo tunawashukuru sana Watanzania kwa kuelewa jambo hili, kuwapokea wageni wetu, tushikamane na vile vile tuimarishe ulinzi na usalama. Hivi sasa kuna ulinzi, kuna hao wageni wakija lazima walindwe, wawe salama, wasiibiwe. Wakija wafurahie na waseme tunarudi tena. Nakumbuka hata mheshimiwa amewahi kusema sisi wenyewe ukarimu wetu tu sisi Watanzania wenyewe pia ni sehemu ya utalii. Wanakuja wanamuona pale Balozi Dr. Pindi Chana anavyowapokea, anavyoongea. Kwa hiyo na sisi wenyewe Watanzania ni sehemu ya utalii. Tuna watu kabila la Wamasai, Wasukuma, Wanyalukolo, sisi wenyewe pia ni sehemu ya utalii. Kwa kweli niwashukuruni sana Watanzania. Royal Tour imetusaidia sana, imetuimarisha sana, Na sisi sote tuwe mabalozi wa utalii. Asante sana. Kwa hiyo na sisi wenyewe wa Tanzania ni sehemu ya utalii. Tuna watu kabila la Wamasai, Wasukuma, Wanyalukolo. Sisi wenyewe pia ni sehemu ya utalii. Kwa kweli niwashukuruni sana Watanzania. Royal Tour imetusaidia sana, imetuimarisha sana, na sisi sote tuwe mabalozi wa utalii. Asante sana.
Kwa majina naitwa Hoza Mbura, ni natoka Bodi ya Utalii Nyanda za Juu Kusini. Hapa ni banda la Regrow, ambao Regrow ni mradi wa kuendeleza utalii kusini, na kama TTB tuko benefit na mradi huu kwa maana kwamba ya kutangaza vivutio vinavyopatikana Nyanda za Juu Kusini. Katika banda hili tuko na wadau mbalimbali ambao ni wadau wa utalii, tuna tour operators, tuna mawakala wa utalii, tuna watu wa hotels na wadau wa utalii wa kitamaduni. Lengo haswa ni kutoa huduma na kutangaza vivutio vinavyopatikana Nyanda za Juu Kusini. Lakini kama haitoshi, katika banda hili tumekuja na hawa wadau kwa ajili ya kukutana na wadau wengine wanaopatikana kaskazini ili kuweza kuingia mikataba ya kibiashara na kuleta watalii wengi kutembelea Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo katika banda hili ni banda mahususi sana na tunawakaribisha watu waweze kutembelea ili waweze kupata taarifa mbalimbali na zinazohusisha sana sana vivutio vinavyopatikana Nyanda za Juu Kusini. Tunafahamu kuna vivutio vingi sana Nyanda za Juu Kusini, ikiwemo kuna Ruaha ambayo ni ya pili kwa kubwa, tuna Nyerere National Parks ambayo ni ya kwanza kwa kubwa, lakini pia tuna vituo vingine ambavyo ni Kitulo National Park, tuna vituo vya utalii wa kitamaduni, tuna Kalambo Falls, tuna Lake Ngosi, ni vingi, variety ni nyingi. Kwa hiyo tumekaa tumejitosheleza, tukaona huu ni mkakati mahususi wa kupromote utalii wa Nyanda za Juu Kusini, na hizi ni jitihada ambazo zimekuwa zikifanywa kwenye na Mheshimiwa Rais kupitia Royal Tour kwamba utalii umefunguka, na sisi tumekuja kimkakati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa utalii unafunguka hadi kusini. Tanzania unforgettable.
Majina naitwa Amani Timothy Mdinka, ni mwanafunzi wa shule ya Tumaini Senior Secondary School. Kwa siku ya leo sisi kama wanafunzi tumekuja katika maonyesho ya utalii ya Karibu Kili Fair 2022. Mimi kama mwanafunzi nimejifunza kwamba watu wadau wa utalii wanachojaribu kufanya ni kuhifadhi mazingira kwa ajili ya kizazi kinachokuja ili na sisi tuweze kupata uhamasishaji wa kutunza mazingira. Kwa mfano tunapoona makampuni haya ya tourism yanapojaribu kuleta wageni, wale wageni wanachokifanya wenyewe ni kuenda kutangaza nchi yetu. Wanapotangaza nchi yetu wanaongeza hela, ambayo hela inaweza kwenda kusaidia katika uhifadhi wa nchi yetu. Kwa hiyo ninachowahamasisha watu ni kutunza mazingira kwa ajili ya kuongeza tourism katika nchi yetu.
Kwa jina naitwa Sabra Juma, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya Tumaini Senior Secondary School. Kwa siku hii ya leo nimejifunza jambo kuu nililojifunza ni kutunza mazingira. Nimejifunza kutunza mazingira kwa kupanda miti na pia kuwalinda viumbe asili ambavyo vinakaa maporini. Na pia nimejifunza kuhusu culture ya Wamasai, nimejifunza nyimbo za Wamasai na nimefurahi kuja hapa leo.
Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumbale Babas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.